Aliyeuliwa na afisa wa polisi Mohamed Yusuf Keinan mnamo Machi 23 mwaka huu inatafuta majibu licha ya wito wa haki kutendwa. Mamlaka ya IPOA bado haijatoa ripoti rasmi kuhusu mauaji hayo. Familia hii aidha imeeleza kutoridhishwa na viongozi wa Kericho kwa kimya chao kuhusu swala hili, wengi wakitaja kuwa wanasiasa uzuru maeneo mbalimbali wakati kampeni za uchaguzi, lakini sasa hawapo wakati huu wa majonzi.
Sisi tunauliza swali DCI pale Nairobi, kwa sababu gani ama mtupie sababu ambayo inatutosha kuamini ya kwamba kwa nini huyo kijana hajakamatwa, na mtupie sababu yote. Wengine wakifanyiwa hivi mnaenda media munaeleza kwa nini ya Amos mumenyamazia. Mtuambie kama ni mtoto wetu alikuwa na makosa, mtuambie. Alipopigwa risasi, tuko na viongozi ambao tuliwatuma wakuje Nairobi. Tuko na mjumbe anaitwa Sebuleni, tuko na senator anaitwa Aaron, tuko na mama county anaitwa Beatrice. Hawa wanakudanganya tu, wanakuambia tuko nyuma yako, wanakudanganya, wanakuambia pale Kericho County iko sawa sawa, lakini hatuoni viongozi wetu hapa nyumbani wakitusaidia jinsi ambavyo wanafaa kutusaidia. Watu wengine wamekufa wengi, Chebukati na wale wengine wakakimbia, lakini hawajakuja kwa huyu kijana wa hapa nyumbani.
Tuangazie taarifa nyingine.